Bila shaka kwa kitambulisho hicho inamaanisha kwamba Africa Challenge, kipindi cha Transworld Radio Kenya, ndipo kinaingia hewani muda huu. Na ulimwengu utakuwa unaadhimisha siku ya mazingira tarehe 5 mwezi huu wa Juni, maadhimisho ambayo hufanyika kila mwaka, lengo kuu likiwa kuhamasisha jamii kuhusu utunzaji mazingira na manufaa yake na juhudi zinazowekwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mada kuu mwaka huu ikiwa Inspired by Nature for Climate for Our Future, yani tukiongozwa na maumbile asili kwa hali ya hewa kwa mustakabali wa maisha yetu ya kesho. Umoja wa Mataifa unaosimamia kampeni za kimazingira inalichukulia suala hili kama mwamko mpya wa kufanya jambo, ukisisitiza kuiunganisha au kiunganishi kilichoko kati ya mazingira yenye afya na suluhu za kukabiliana na ongezeko la joto jingi duniani.
Kiungo kingine kikiwa kulinda misitu, bahari na sehemu zilizo na maji au the wetlands ili kukabiliana na ongezeko la joto jingi duniani.
Na mikakati mingine ikiwa ni kubuni teknolojia kama vile kubuni hidrojini ya kijani kibichi na utumizi wa akili mnembo au AI ili kuleta mabadiliko katika uchumi wa nishati.
Barani Afrika, mabadiliko ya tabia nchi yamebadili misimu ya mvua, yameongeza ukame na mafuriko, yameharibu mifumo ya ikolojia na hata kulazimisha jamii kupambana na mabadiliko hayo, japo hazikuwa tayari.
Kweli kabisa, jamii hazikuwa tayari, kwani mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri wengi kisaikolojia na kusababisha kuyumba kwa familia. Watu wanahamahama na imeharibu miundo ya jadi ya kijamii.
Hii leo katika Africa Challenge tunaangazia swala lililofichika na lisilozungumziwa sana la afya ya akili na suluhu jamii zinazochukua kuzoea hali hii na kusonga mbele na maisha. Kumbuka hashtag yetu ya leo ni hashtag tupambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Tupambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi naitwa Emmanuel Mwakori.
Nami ni Lina Mwamachi na kipindi ni Africa Challenge, kipindi cha Transworld Radio Kenya.
Fuatana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii at SifaFMKenya, LinkedIn at SifaFMKenya, tuko live katika YouTube pale unatupata at SifaFMKenya. Unaweza tupata pia pale Instagram na pia TikTok at SifaFMKenya.
Bila shaka, na unaweza kuja kwenye simu au kwenye ujumbe mfupi au vile vile kwenye WhatsApp, zungumza nasi. Hello Africa Challenge.
Hello African Challenge.
Yes.
Sasa tuko locked in.
Asante.
Tunapata loud and clear.
Shukran zaidi.
Mungu awabariki na waongoze na walinde.
Asante.
Shukrani sana. Huyo ni Trevor Momodo kutoka Sagala, Taita Taveta County. Wewe mahali kokote uliko, hata naona kuna mtu kutoka Sultan Hamud
Hello Africa Challenge.
Halo Manu na Ila.
Yes.
Habari kwenu?
Njema zaidi.
Sultan Hamud pia ni mwema.
Shukran.
Tunashukuru mitambo iko sawa.
Asante. Alright, kutoka Sultan Hamud
anaitwa Anto.
watu wamewakilishwa.
Wewe mahali kokote uliko, ukiwa Lamu, ukiwa Garissa, ukiwa pale Maralal, ukiwa West Pokot, ukiwa Lamu, pembe zote nchini Kenya, unaongea na sisi.
Bila shaka. Hello Africa Challenge.
Yeah, hello, African.
Yes. Nzuri zaidi
Mko poa?
kabisa.
Na mimi pia napata loud and clear nikiwa Bura.
Asante. Shukran zaidi.
Shukrani sana kutoka Bura. Unaweza tupigia simu nambari zetu zikiwa ni 0113770266, ujumbe mfupi ikiwa ni 0113719439.
Hello Africa Challenge.
Halo Africa Challenge.
Yes.
Lina Manu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ni Pascal Wajora, nategea kipindi na tena mtege kingine cha binadamu vile walivyobadilika tabia, kwa sababu
Asante sana Pascal Wajora.
Bila shaka anasema tutenge kipindi kingine ambacho kinazungumzia tabia, mabadiliko ya tabia kwa wanadamu.
Kwa wanadamu.
Na saizi tunazungumzia mabadiliko ya tabia nchi.
Ya tabia nchi. Jamani.
Shukrani sana.
Shukrani sana tena zaidi. Endelea kuongea na sisi, kuzungumza na sisi. Unaweza acha ujumbe mfupi hata kule kwenye WhatsApp. Sisi tunakuwa tunausoma hata ujumbe mfupi ukituma tunakuwa tunausoma. Kumbuka hashtag yetu ya leo ni hashtag tupambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Tupambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Na sasa tunamkaribisha mgeni wetu studioni, anatufahamisha, anatuambia jamani, yeye ni nani? Jamani, anatoka wapi? Na yeye anavaa kofia ngapi?
Ndio.
Maana nimesikia kofia si moja, nimesikia kofia ni nyingi leo.
Nyingi mno.
Kwa hivyo atakuwa anatuambia, anatueleza jamani, kofia ni ngapi? Anatuambia, anatueleza jamani, kofia ni ngapi na yeye ni nani?
Bila shaka.
Maana leo jamani tuko na wasomi ndani ya mjengo. Leo ndani ya mjengo tuko na wasomi.
Karibu.
Ni si mtu hivi hivi, si mtu hivi hivi, bali ni msomi.
Bila shaka.
Karibu sana mgeni wetu.
Asante, nimeshukuru kwa mwaliko. Na mimi ni jina langu ni Engineer Elijah Mwandoe. Mimi natoka Sagala, eneo linaitwa Gimba.
Ndio.
Na mimi ndio nilikuwa waziri wa kwanza wa mambo ya mazingira katika kaunti hii ya Taita Taveta mwaka wa 2013 mpaka 2016. Na kazi yangu haswa ni kudili na dunia. Dunia inavyojiendekeza yenyewe. Na mimi ni mtafiti na nina deal na mambo ya madini, nina deal na mambo ya maji, nina deal na mambo ya mazingira na pia mambo ya binadamu jinsi wanavyo respond kwa haya mazingira. Manake kama hatutajua binadamu wanavyo respond, then tutakuwa tuko na shida ya kulinda hii ardhi yetu. Kwa hivyo pengine nikiongezea kwa kizungu, ama GIS expert, I'm a geophysicist, I'm a geotechnical engineer. Na kuna mambo mengi hapo nimefanya, manake sasa hivi mimi nimeretire, ni consultancy ninafanya. Kwa hivyo kuna mambo mengi katika dunia hii nimejifunza na ndio nikasema nije ni pambane na hii challenge, nione kama naweza kusaidia katika
Ndio.
Alright.
kujenga hili swala.
Bila shaka.
Nimeshukuru.
Asante.
Karibu sana.
Naam.
Karibu sana Engineer Elijah Mwandoe. Anavalia kofia nyingi pale, ni mshauri binafsi wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, bioanuwai, mikopo ya kaboni na urejeshaji wa ardhi, na pia ni mwana jiolojia na aliwahi kuwa waziri wa kwanza wa madini katika kaunti ya Taita Taveta. Wacha sasa tuweze kupata makala yetu ya kwanza kabisa kutoka kaunti ya Marsabit kwa kichwa wakimbizi wa hali ya hewa. Tusikilize.
Kwa mfugaji wa kuhamahama, mifugo si mali wala chakula tu, bali mifugo ni zaidi ya usalama wa chakula, kipato na ajira, akiba ya kifedha, nguvu kazi na hata kutumika kwa uzalishaji wa mbolea. Hapa mifugo huchukuliwa kama shujaa mwenye umuhimu mkubwa. Dhamana ya wanyama hao wa kufugwa hubainika pakubwa miongoni mwa jamii za Borana, Gabra, Samburu, Rendile, Somali, Masai, Pokot, Turkana, miongoni tu mwa jamii zingine za wafugaji wa kuhamahama, kupitia utunzi wa nyimbo za kusifu na kudhamini mifugo hao kutokana na mchango wao katika ukuaji wa jamii, kiuchumi, kimaendeleo na ukuzaji wa utamaduni. Kwa ukanda wa kaskazini mwa Kenya na bonde la Ufa, mifugo iwe ni mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia au punda ni mnyama wanaotunzwa kwa hali na mali. Umuhimu au nafasi kubwa ambayo mifugo hao hupewa huwa bayana wakati kunakotokea majanga, iwe ni wakati wa ukame, mafuriko, mikurupuko ya magonjwa na hata wakati kunaporipotiwa mizozo ya kijamii. Hapa mifugo huwa haiachwi nyuma. Ndiposa haswa kunaposhuhudiwa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, hususan kiangazi cha muda mrefu, wanaume na vijana huchukua jukumu la kwanza kuhakikisha kuwa wanalinda na kukinga mifugo hao kwa kuwasafirisha hadi sehemu za mbali kutafuta malisho na maji. Hapa waathiriwa wakuu huwa ni akina mama, watoto, wazee na wanyonge kwenye jamii ambao husalia nyuma kulinda kijiji na kutunza ndama wasio na uwezo wa kusafiri mwendo mrefu kutafuta lishe.
Katika safari yetu katika kijiji cha Badanrero, eneo bunge la North Horr, takriban kilomita 200 kutoka mji wa Marsabit, safari ya takriban saa 5 kwa kutumia gari kutokana na ubovu wa barabara. Hapa tunakaribishwa na ukweli mchungu wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ndivyo athari ambazo zimepelekea ujio wa kijiji cha wakimbizi wa hali ya hewa, yani climate change refugees. Hii ni kutokana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamebadili jinsi wenyeji ambao wameishi kwa kijiji hicho kwa muda wa takriban miaka 16 iliyopita. Tunakutana na wenyeji haswa wanaume ambao wamerejea kutoka sehemu za malisho mbali na kijiji hicho baada ya eneo hilo kushuhudia mvua za msimu wa masika. Wanahoji kuwa kwa muda wa takriban mwaka mmoja au miaka miwili, wengi wao wamekuwa mbali na familia zao wakitafuta malisho na maji kwa mifugo wao, wengine wakisafiri kutoka taifa jirani la Ethiopia walipovuka kutafuta malisho, huku wengine wakivuka hadi kaunti jirani za Tana River, Isiolo, Samburu miongoni mwa sehemu zingine. Wario Godana, mkazi wa kijiji hicho cha Badanrero, anaelezea kuwa wamekuwa wakiathirika na mabadiliko ya hali ya hewa haswa tangu kiangazi cha muda mrefu cha mwaka 2022 na kisha athari za mafuriko msimu wa mvua za masika mwezi Machi hadi Aprili na Mei mwaka huu.
Watu wameenda mbali zaidi, wamehama, wengine wameenda Tana River, Mombasa, wengine wameenda Ethiopia, Isiolo, Samburu, Mandera. Maana tulikuwa na mbuzi, ngamia, ng'ombe, wameangamia. Watu wamebakisha moja mbili. Baada hii jua mvua kukuja kuanzia mwezi wa 3 15, mvua wenyewe alikuja na nguvu zaidi. Ile mbuzi tumebakisha, ile ng'ombe tumebakisha, wameangamiza wote, wameenda na hiyo maji, watu wamebaki bure.
Hali hii pia imeathiri pakubwa sekta ya elimu ambapo shule ya msingi inayotegemewa eneo hilo ilichelewa kufunguliwa.
Kufungua hii shule tumechelewa zaidi hata ya wiki 3. Shida ni maji yaliharibu barabara, alafu watoto wenyewe hii wanaenda hii shule ni wachache. Maana yake tulikuwa na jua kali zaidi, watu wameenda mbali, wamehama, wameenda huko malishoni.
Mama Habiba Guyo, mkazi wa kijiji hicho mwenye watoto 6, anasema wao kama kina mama na watoto wao ndio huwa waathiriwa wakuu wa mabadiliko ya tabia nchi, kwani wakati wa kiangazi wao hulazimika kusafiri mwendo mrefu kutafuta maji huku wakiacha watoto wao nyumbani wakiwa na njaa.
Kutokana na shida ya mabadiliko ya hali ya hewa, kiangazi na baadaye mafuriko, tumepoteza mifugo wengi. Hatuna chakula, hatuna hata pesa ya kulipia karo watoto wetu shuleni, na pia wale ambao wako shuleni wanakosa chakula. Inabidi warudi tu nyumbani au waende msituni kuchunga mifugo wachache waliosalia.
Kwa mfugaji Alkano Denge kutoka kijiji hicho cha Badanrero, punda wake ambaye amekuwa akitegemewa pakubwa kwa usaidizi ikiwemo kubeba maji na kusafirisha mizigo, makali ya kiangazi alibadili tabia yake na kumfanya kuwa mnyama wa ajabu na mwenye uharibifu mkubwa. Anasema punda huyo amekuwa chanzo cha ugomvi kati yake na mke wake pamoja na jamii kwa jumla.
Hii punda inaitwa Aloni, imesumbua wanakijiji, imesababisha vituko mingi katika hii kijiji ya Badanrero. Inaweza ingia kwa nyumba, inafungua na mdomo, inaingia ndani, inafunga nyumba, inakula ile chakula yote inaona kwa nyumba. Wanakijiji wanakuja kumlalamikia, anagharamia hiyo hasara yote.
Hata hivyo, anaeleza kuwa kutokana na msaada mkubwa wa punda huyo kwa kijiji kizima, anahofia kumwangamiza akiwa na matumaini kuwa iwapo malisho bora yatapatikana, huenda akabadili tabia na kurejea mnyama wa kawaida kama hapo awali.
Hiyo punda imegombanisha familia mingi katika hii kijiji ya Badanrero. Inakuja inafungua nyumba, inaingia ndani, inakula ile vitu inakula, bibi ako ndani, inatoka inafunga nyumba na mbele. Alafu bwana baada ya kwenda malishoni yake, akirudi jioni anapata bibi yake amefungwa kwa nyumba.
Madhara na hasara ya punda huyo yanaangaziwa na wanakijiji wengine kama anavyoelezea Mama Buke Halake.
Mimi ni mojawapo ya waathiriwa wa hasara kubwa ya punda huyo kwenye kijiji hiki. Punda aliingia kwa nyumba yangu akakula gunia 3 ya chakula cha msaada. Alikojolea chakula kingine na kingine akakanyaga na kuharibu kabisa. Punda huyo pia amenifungia ndani ya nyumba kwa siku 3. Ilibidi nipige nduru kuitisha msaada wa wanakijiji wenzangu ili nifunguliwe.
Kutoka North Horr ambalo ni eneo bunge kubwa kote nchini Kenya, tunakuwa na fursa ya kuzungumza na Debelicho Kodesa, baba ya watoto wawili kutoka kijiji cha Hula Hula, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit. Baba huyo mwenye umri wa miaka 33 anafichua kuwa maisha ya ufugaji wa kuhamahama yamekuwa na changamoto kubwa kwa familia yake.
Anasema amerejea nyumbani hivi karibuni ambapo amekuwa mbali na familia kwa muda wa mwaka mmoja kutoka mwezi wa Machi mwaka jana hadi mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka huu wakati wa mvua za masika. Anasema aliporejea mtoto wake aliye na umri wa mwaka mmoja na miezi 8 sawa na mwenzake wa miaka 3 walikuwa tayari wamemsahau, huku mkewe akiwa amebadili mfumo wa maisha ambapo alikuwa anajihusisha na biashara na vibarua vya kuuza kuni na miraa ili kukimu mahitaji ya familia yake, jambo ambalo linamsononesha mwanamume huyo anayehisi kuwa amefeli kwa majukumu yake.
Kumekuwa na changamoto ya ukosefu wa uaminifu, si kwangu tu, bali hata kwa familia za wenzangu tunaochunga mifugo nao. Kuna wakati nilimwacha mke wangu akiwa na mimba ya miezi 2. Niliporejea baada ya mwaka mmoja, mtoto alikuwa amekuwa mkubwa. Hali hii kidogo ilinifanya nianze kumuuliza maswali mengi, ila baadaye tulitatua shida hiyo.
Kwa upande wake, Gocho Ambule, mkazi wa Karge, eneo bunge la Laisamis, gatuzi la Marsabit, ambaye amekuwa malishoni kwa muda wa miaka 2 iliyopita, anasema mara nyingi yeye kama mchungaji, wamiliki wa mifugo anayechunga wamekuwa wakionyesha ukosefu wa imani naye wakati anawafahamisha kuwa mifugo wao wameangamia kutokana na makali ya ukame ama majanga mengine, jambo ambalo linamwathiri kisaikolojia. Pia anahofu kuwa wanarika wenzake wameoa na kuolewa sawa na wengine kupiga hatua kubwa kimaisha na kielimu, ila hali yeye hana dalili zozote za kupata mchumba wala kupata elimu, kwani maisha yake yote yamesalia kuzunguka kwenye shughuli ya ufugaji kwenye msitu mbali na familia yake. Hali hii inaangaziwa na wadau wa elimu kutoka eneo la Manyata Lingima, wadi ya Kore, eneo bunge hilo la Laisamis, wanaoelezea hofu yao kutokana na idadi ndogo ya wanafunzi wanaoripoti shuleni. Kwa mjibu wa naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St Dominic Xavier Moses Liado, idadi hiyo imechangiwa na baadhi ya wazazi kukosa kuwapeleka au hata kuwaondoa watoto wao shuleni ili kuchunga mifugo, haswa nyakati za kiangazi.
Wakati wa kiangazi wanaenda, lakini baadaye kukinyesha wanaanza kurudi tena. Pia kama chakula hakuna shuleni, watoto wanakosa kuja. Ingine pia ni wanafunzi wanabadilishwa. Mzazi analeta huyo mwanafunzi leo, anatoa huyo, analeta mwingine, anasema wanafanya replacement. Mtoto anatolewa katika grade ya pili, analeta mwingine ambaye anakuja kuanza ECD in the same family. Huyu anaenda kuchunga, mwingine analetwa. Akishinda na yeye huko anasema wacha tutume shule. Anatoa yule ambaye ako bright, anapeleka nyumbani, aende achunge, alafu anatuletea mwingine.
Hata hivyo, kutokana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, mamlaka ya serikali za maendeleo katika kanda IGAD inawashauri wafugaji na wakulima kukumbatia mifumo endelevu ya uzalishaji inayozingatia mabadiliko ya hali ya hewa, kulinda ardhi za malisho na kutumia bima ya mifugo ili kukabili majanga ya ukame na mafuriko. Wafugaji wakihitaji taarifa kamili za utabiri wa hali ya hewa zinazowasaidia kufanya maamuzi muhimu. Daktari Guyo Malicha ni afisa mkuu katika idara ya maeneo kame na ufugaji katika shirika la IGAD Center for Pastoral Areas and Livestock Development ICPALD.
Wafugaji, ile asset wako naye mifugo ni kama pesa yako iko kwa account. So advisory kama hii ikifika kwao na njia inatakikana, inawasaidia kujipanga, kuonyesha mali mvua inanyesha vizuri na kuna mali mvua inapungua kidogo. Sometimes unaweza pata wanaenda wanapeleka malisho kwingine, kuhama lazima wapange na hizi habari ambayo wanapata.
Kwa ushauri huo ndiyo tunafika tamati ya makala Wakimbizi wa Hali ya Hewa, makala yaliyotayarishwa na Mike Koba na kutiwa sauti nami Samuel Geno. Kwa heri kwa sasa.
Asante sana tena zaidi kwa wenzetu kutoka Sifa Marsabit. Makala hiyo ambayo imeandaliwa naye Mike Koba na kutiwa sauti naye Samuel Geno. Wanatupa taswira kamili jinsi mabadiliko ya tabia nchi yamesukuma wengi kuhama makwao, kutafuta lishe yao na wanyama wao wa kufuga. Elimu pia imedumaa na maji pia ni haba. Na pia nimekaa nikasikiza kwamba wengine inawaathiri mpaka kuoa hawaoi.
Ndivyo.
Kisa na maana ni mabadiliko haya.
Bila shaka. Na natumai pia wewe kama mimi umepata moja mbili. Na kiongozi hapa Engineer Elijah Mondoe aliweza kusema jambo pale kwamba anaangalia jinsi wanadamu wanaweza kuadapt ama kuendelea kuishi katika hali hizi. Yaani lazima tutaendelea tu kuishi, so ni kutafuta mbinu mbadala za kuweza kuishi. Pascal akasema tuweze kutafuta mbinu Ama tufanye mpango wa kuleta kipindi ambacho kitakuwa kinazungumzia vile wanadamu wamebadilisha tabia. Na katika makala hii nimesikia kwamba punda pia amebadilisha tabia, amekuwa na tabia za kiajabu. Unazungumza nasi msikilizaji, na pia tukiwa na mgeni wetu ndani ya studio atatuambia amechukua lipi kutoka katika makala haya, na bila shaka unaweza kuja kwenye nambari ya simu 011377 0266. Unakuja kwenye ujumbe mfupi 0113719439. Na kumbuka hashtag yetu ni tupambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Ya tabia nchi.
Kumbuka mitandao yetu yote ya kijamii unatupata pale @SifaFMKenya kwenye LinkedIn, kwenye YouTube, kwenye Instagram na vile vile kwenye X @SifaFM. Bila shaka mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Hello Africa Challenge.
Hello Africa Challenge.
Yes.
Nashukuru kwa kipindi.
Karibu.
Sasa ni Pascal Wajora huyu.
Ndio.
Sasa unaona vile nilikuwa nasema watu wanabadilisha tabia nchi kwa sababu ya climate change. Unakuta hao watu wako very hostile, sijui kwa nini. Yaani unatafuta hifadhi usaidie mifugo, lakini wao hata vita wako navyo. Yaani sijui kwa nini nao pia waelimishwe wakati wanaenda kwa wenzao kupata malisho kusaidiwa, wawe na utu na kunyenyekea, lakini wengine hata vita wako navyo. Asante.
Shukran.
Shukrani sana.
All right.
Na wakati unaongea na sisi pia unaweza tuandikia ujumbe mfupi utuambie, je, wewe ushawahi athirika? Ushaikuwa mmoja wao wa watu ambao labda wameathirika kwa njia moja au nyingine? Inaweza kuwa ni kwa mimea, inaweza kuwa ni kwa mifugo, inaweza kuwa ni kwa kutoka mahali ulikuwa, kivyovyote vile.
Yeah. Kivyovyote. Hata inaweza kuwa umebadilisha mustakabali wa maisha yako kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi.
Wengine walikuwa wakulima tangu enzi hizo, lakini wanakuja tu wanageuka, wanasema acha nijaribu biashara, maana hii imekuwa haiko tena ya kuaminika.
Ndiyo. Ndiyo. Bila shaka.
Unatuambia, unatueleza jamani.
Yes. Engineer, umepata lipi kutoka kwa makala yale na una lipi la kusema?
Naam.
Karibu sana.
Mengi tunayasikia na hata hayo yaliyoongewa leo si mapya. Manake umeona kama huyu mzee amejieleza kwamba ye alienda kutafutia familia yake lisho la kesho na amerudi baada ya mwaka, lakini akakuta maisha yamebadilika mpaka watoto wamemsahau.
Imagine.
Sasa katika ule muktadha wa kibinadamu na vile tulivyokuzwa, kuna mambo tuko fixed nayo kwa akili zetu ambayo hayafai kuwa hivyo. Inatakana ukikabiliana na jambo ambalo ni jipya, lazima pia wewe ubadilishe maisha yako. I mean, mafikra yako ndio uweze kutatua hilo jambo. Na kuna mmoja hapo ametuambia kwamba waliwasiliana na bibi yake, wamekosana kwa ajili sijui ya mtoto, nafikiri pengine mtoto hakuwa wake, jambo kama hilo.
Ndio.
Sasa mambo kama haya yako na yanaongea, hata nisiende mbali. Baringo, zile lake zote za Baringo zimejaa
Ndio. Ndio.
mpaka sasa hii naambiwa. Manake mimi nakumbuka kazi yangu ya kwanza kufanya Kenya nilipomaliza chuo kikuu, nilitumwa mahali kunaitwa Loruk huko Baringo County kufanya surveys huko.
Yes.
Na sasa hii nikiambiwa kwamba lile ziwa la Baringo, Lake Baringo linashikana na Bogoria, kwangu ni kama ndoto. Manake haya maziwa yako mbali sana mmoja na lingine. Lake Turkana, nimekuwa Turkana juzi juzi, imefurika mpaka hata unashangaa ni kitu gani kinaendelea.
Ndio.
Ni nchi inabadilika hiyo.
Okay.
Mabadiliko yako aina nyingi. Unajua hiyo sasa ni mambo ya ufugaji, na kuna mzungumzaji hapa amesema kwa nini wako na ni kama ukatili wakati wanaenda kutafuta malisho alafu wanalazimisha, inakuwa vita, hata saa nyingine risasi zinarushwa.
Zinatumika.
Unajua mtu ambaye ametoka mahali kama alivyokuelezea sasa, hati punda amegeuza akili mpaka anafungua mlango, anakula chakula na anakufungia ndani ya nyumba.
Na mdomo.
Hayo ni mambo ambayo ukidili nayo wewe pia hautabakia vile vile ulivyokuwa.
Ndio. Exactly.
Lazima pia akili yako inabadilika. Sasa waweza kutana na mtu ambaye yeye amezoea yale maisha ya kawaida ya town, wewe utafikiria huyu mtu ni kama mwendazimu.
Anaongea story tu.
Anaongea, yeah.
Yes, ni mwendazimu, yani unaona tabia zake anavyo, yani wazamwambia kitu akaamka akaenda zake.
Vile anavyojibeba.
Sasa unaona huyu mtu ni hatari. Mimi personally nimewahi kutolewa bastola shambani kwangu, mfugaji amekuja, ngamia zimekula mahindi yangu, namuuliza ni kitu gani unafanya na nyinyi mmetengewa kwa ranch kule ndani.
Yes.
Lakini anatoa bastola ananiuliza hii ni shamba gani? Hii shamba naweza kukulipa kila kitu ama nivunje hiyo kichwa? Sasa unajua mtu kama huyo ni kama akili yake imebadilika.
Na huwezi shindana naye.
Lakini yeye yuko normal kabisa. Ni vile amebadilisha sasa mafikra yake kulingana na yale mazingira aliyoko. Kwa hivyo kwa ufupi, mambo ni mengi na katika kuzungumzia nchi vile inabadilika, hata tusiongee mambo ya Kenya ama Afrika, dunia nzima.
Ndio.
Kila mahali ukienda, mimi nakumbuka maanake sasa niko na miaka 63. Nikiwa primary school, nimesomea pale Kungu Primary School. Maisha yalikuwa tofauti kabisa. Hata naweza kwenda mahali niulize, si hapa kulikuwa na mto? Hakuna huo mto. Hebu tuangalie Voi River sasa hii imekauka.
Ndio.
Ni mambo ya kiajabu. Kuna watu walikuwa wanaita hii Aruba Dam, wanaenda huko kutembelea, hakuna Aruba Dam sasa hii.
It's normal.
Imeisha. Sasa tukiangalia hizi tabia zinavyobadilika, mimi lawama kwangu ni serikali. Serikali hairespond kulingana na vile nchi inavyogeuka. Sasa unajua serikali isipo respond, unaachia mwananchi. Unaona kama huyu mtu anavyoongea akiwa huko kwa eneo la Northeastern.
Ndio.
Kule hakuna serikali. Ukweli ni kwamba hakuna serikali, mtu anafanya vile anavyotaka.
Wamesahaulika.
Yes. Sasa ni serikali lawama ya kwanza, alafu sisi wenyewe zile sheria zilizopo lazima tuzifuatilie na zitekelezwe. Alafu jambo muhimu zaidi mimi ningezingatia ni corruption. Manake ufisadi ndio unafanya mpaka mfano kunatakana kwenda kutengezwa damu mahali ndio watu wapate maji katika malisho.
Ndio.
Hizo pesa zinaliwa na wakuu wa serikali. Mimi nitawapatia mfano mzuri sana ambao umefanyika mpaka hapa Taita. Kitambo kidogo, wakati kulikuwa na districts, vyakula vilikuwa vinaletwa, mchele, mahindi, maharagwe, pojo, watu wagawanyiwe wale ambao hawajiwezi. Listi zinatoka kutoka mashinani pale. Alafu sasa unakuta mfano PC amepatiwa eneo lake magunia 5,000. Ni magunia 4,000 atakayotoka, 1,000 anabakia nalo. DC amepokea magunia 500. Haya magunia 500 hayatatoka, yanatoka magunia 300. Magunia 200 ameweka na yanaenda kutafutiwa mbinu za kuuzwa haraka haraka. Sasa hao si ni wakubwa wa serikali. Ikifika kwa chief, assistant chief, unakuta wale waliotathminiwa kupata huo msaada hawaupati. Sasa hebu niambie mkosa nani? Manake serikali ndio ilikuwa na, sasa siku hizi hakuna miradi kama hiyo, manake wale donors, wale waliokuwa wanatoa msaada walijua ni wale wakubwa ndio wanakula huu msaada, ambapo sio walengwa. Kwa hivyo siku hizi hakuna misaada kama hiyo. Ndio unakuta watu wanazunguka zunguka, alafu inakuwa sasa wananchi wanategemea tu wale wanasiasa wawapatie shilingi 100, shilingi 50, siku hiyo hiyo ndio itawafaidi. Maanake wengine wamelala njaa siku 2, siku 3, siku 4. So mambo ya kugeuka kwa nchi ni mpana na mrefu, lakini kama tulikuwa na nia tunaweza kudeal nayo. Mimi kwa ufupi hilo ndio naweza kusema.
Kwa sababu jinsi unavyozungumzia kwamba serikali imetelekeza swala hili.
Naam.
Sababu mimi kama mwananchi nitachukua hatua gani kama serikali yangu haifanyi kitu? Kama haifanyi jambo, mimi nitafanya kulingana na mawazo yangu. Kama inakuwa namna gani?
Sawa, manake mimi nimekuwa kwa serikali na nimekuwa mwanasiasa na nimekuwa mwanabiashara, yani nimepitia vitengo vyote hivyo na solution niko nalo.
Ndio. Alright.
Lakini sasa yule mwananchi ambaye yuko pale kwa ground ambaye ndo anatakana apige kelele, siku hizi unakuta hata hizi civil societies zinashindwa, manake unaenda kwa mwananchi yule ambaye anataabika lakini anakugeuka, manake anaogopa serikali hii na mkono mrefu sana na za kufuatwa. Siku hizi tunaona hata watu wanafuatwa katika WhatsApp. Wewe umepost kitu ambacho kimekutia uchungu, unakuja unachukuliwa nyumbani, unapotezwa. Haya ni mambo ambayo yanatokea, na unajua inabidi tuanze kuyaongea wazi, ndio kwamba kama kuna mtu kweli mahali asikie uchungu na yeye ageuke. Nimeona juzi rais alikuwa analia akiwa kule kunaitwa nini wakati wa Madaraka Day, ametoa machozi. Lakini sasa mimi nikajiuliza swali, huyu rais amekuwa kwa serikali kwa miaka zaidi ya 30. Si alikuwa mmoja wao? Sasa unajua ile kuomba msamaha ama kutoa radhi ile haitoshi. Inatakana mabadiliko yafanyike. Na mabadiliko ndio hiyo nimekuambia. Jambo la kwanza, Kuna corruption ambayo ni ufisadi. Jambo la pili, tuko na policies nyingi sana.
Ndiyo.
Policies ziko tena nzuri. Mimi mwenyewe nilitengeza policy ya Taita Taveta, environmental policy Taita Taveta mwaka wa 2014. Tukaisambaza kila mahali, lakini ilienda ikawekwa kwa shelf na mpaka leo hata wanaanza kutengeza environmental policy nyingine tofauti. Mimi nikamuuliza waziri, lakini kwani hizi serikali zinatembea na, yani kila miaka 5 ni serikali yake na inatupa kila kitu. Ikitoka basi kuna kuja mambo mengine mapya. Manake policy ziko. Sasa kufuatiliwa. So issue ya kwanza ni corruption, issue ya pili ni hiyo kutenda yale yaliyosemwa katika policies. Yaani kutekeleza. Alafu jambo la tatu ni enforcement.
Okay.
Enforcement, mfano sasa ukiangalia NEMA. NEMA ndio environmental enforcers wa kila jambo ambalo lina deal na mambo ya kama ni kubadilika kwa mazingira, kama ni mtu ameharibu mazingira na kadhalika.
Ndiyo.
Lakini utaita ofisa wa NEMA akija akimpata yule bwana pale, yule bwana anatoa 500. Yeye ndo ananunua lunch katika mazungumzo, baadaye anauliza sasa mwatakaje? Oh, wewe tutakupigia baadaye. Mambo yameishia hapo. Hakuja rekebisho chochote. Tukienda kwa mining.
Tunaharibu.
Mining, mimi hiyo ndio major kazi yangu haswa. Nimetoka Pokot juzi. Hili nitaliongea mtaniwia radhi, manake pengine hii radio station yenu sitasema kwamba ndio imesema, ni mimi nimesema. Mimi nimefika kule West Pokot na nikajiuliza kwa nini hawa watu kila wakati Kainuk ni vita. Watu wenyewe sira ukiwaangalia sura zao ni watu wa vita. Lakini kumbe ni serikali inawafanya hivyo.
Alright.
Manake
Tusiende mbali sana kidogo tu, tunataka tupate makala mengine, alafu turudi kwa haraka upesi bila shaka, alafu tutasonga mbele na mazungumzo haya.
Asante. Asante. Sawa.
Bado tunao muda wa kutosha
Asante.
Bado tunao muda wa kutosha wa kuzungumza na tunaona engineer kuna mambo mengi, masuala mengi mengi.
bila shaka.
Sasa tusikilize mazungumzo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na afya ya akili kati ya mwenzangu Lina Mwamachi na Daktari Pamela Kaithuru, mwanasaikolojia na mtaalamu wa afya ya akili na masuala ya hali ya hewa nchini, yaliyofanyika kwa njia ile ya Zoom. Tusikilize.
Labda uanze kutuelezea kwa kimwanzo kabisa, mabadiliko ya tabia nchi yameathiri vipi binadamu haswa kisaikolojia ama kiakili?
Unajua, mabadiliko tabia nchi sio jambo la Kikenya peke yake ama Kiafrika, ni jambo linaathiri dunia mzima. Na inaonekana ya kuwa kama vile wanasayansi wanaonyesha ni kuwa haya mabadiliko yanazidi yakiwa makali zaidi, yanakuwa mengi, yanakuwa yana madhara mengi kwa kila wakati. Ukiangalia sana sana vile jambo kama ukame siku hizi unaona inakuja mara nyingi na inakuwa very severe ama inakuwa kali sana. Ukiangalia mvua pia, mara nyingi mvua inanyesha inakuwa ni mafuriko, na kuna ile hali pia inakuwa ya joto kali.
Ndio.
Sasa ukiona haya mambo yote vile yanafanyika na wanadamu wote wa vile wanaathirika. Tukiangalia upande wa ukame, mara nyingi inafanya jamii zinapoteza kitega uchumi chao. Kama ni wakulima wanapata mimea yao imeharibika, wafugaji ng'ombe zao zimekufa, so inakuwa ya kuwa njaa inakuwa mingi, inaleta ile kuwa na wasiwasi. Ukiwa ni wakati wa mvua, mvua ikiwa mingi pia unaona watu wanahamishwa kutoka pahali yao penye wanaishi, wanaenda kuhamia pahali ingine. Mara nyingi unapata watu wanakuwa ni kama refugees ama displaced persons kwa in their own country. So hizi vitu zote na pia hali ya joto vile inakuwa kali, inadhuru afya ya akili ya watu sana, kwa sababu ukiona mtu tuseme mkulima amelima chakula chake, ako na ng'ombe zake, zinakufa, mimea inakauka, unaona kuwa alikuwa labda amechukua deni ndiye afanye hiyo ukulima, anakuwa kifedha anadhuriwa sana, na madhara ya kifedha ikikuja, inaonekana ya kuwa huo mkulima sasa hataweza kutimiza malengo yake ya kijamii.
Ndio.
Kama ni kulea watoto yake, anashindwa kulea watoto, anashindwa kuwapeleka shule. Hiyo pesa ndio inatakiwa itumike pia kwenda hospitali. Ndio saa zingine pia unaona status. Tusema sasa kama ukiangalia wafugaji wetu, ng'ombe zile wako nazo ndio status yao.
Ndiyo.
Unaheshimiwa kulingana na mifugo yako ile uko nayo. Unaona sasa heshima inashuka chini. Watu wanakuwa na uoga, wanakuwa na hasira, wanakuwa na saa zingine watu wanagombana sana. So inaathiri afya ya akili ya watu. Ukiangalia watoto wadogo pia na wale youth wanapaswa kuwa shule. Saa ile shule yao mafuriko imetokea huko, wanamiss kuwa shuleni, wanakuwa displaced.
Ndiyo.
Inaleta sana taharuki mingi kwa vijana. Wanakuwa ni watu wa kuogopa, hata wakisikia wakati wa mvua unakaribia tena, wanakuwa na uoga mwingi, na hiyo inaathiri afya ya akili ya vijana wetu. Ukiangalia sana upande wa kina mama na wasichana, mara nyingi mizigo ya kushughulikia jamii ni yao. Wao ndio wanajua maji inatekwa wapi, wao ndio mara nyingi wanatafuta kuni, wao ndio watu wa kupika. Sasa saa ile inakuwa ya kuwa hata hakuna chakula ya kupika, inaathiri akili ya huyo mama akifikiria watoto wake watakula nini, akifikiria jamii yake istahimili aje hata nutritional levels, eh?
Ndiyo.
Ndio watu wa kutafuta maji ya kunywa. So maji ikikosa nyumbani, saa zingine wanaenda safari ya mbali kutafuta maji, wanaenda safari ya mbali kutafuta kuni. Sa wanakuwa mara nyingi wako na wasiwasi. Ikiwa hii vifaa yao inakosa, wanakuwa hopeless. Mtu anashindwa sasa nitafanya nini? Unaona, hiyo hopelessness inaleta sana kudhuru afya ya akili ya watu.
Ndiyo.
Tukiangalia wazee wale wetu, saa zingine wazee wale wakongwe, unajua ni watu saa zingine hawaangaliwi sana kwa tukiongea mambo ya mambo mabadiliko tabia nchi. Mara nyingi wazee wanaachwa nje, wale watu walemavu, lakini hawa watu pia wanadhuriwa kivyao, kwa sababu huyu mzee anastahili akule vizuri, anastahili saa zingine ako na ulemavu wa aina fulani ama ako na ugonjwa wa aina fulani, unaona magonjwa yale ya kizee.
Ndiyo.
So akikosa chakula inamweka wasiwasi, labda ataweza kufa.
Ndiyo.
Kukitokea vita, kwa sababu ya ukiangalia kama jamii zetu za wafugaji, wakati kiangazi imetokea, kunatokea na vita ya kijamii sana, sababu watu wanapigania maji, wanapigania mifugo. Sasa wale wazee wanaumia, wengine wanakufia huko, wanaachwa peke yao. Wale watu wako na disability, saa zingine saa ile mafuriko imetoka, unasikia labda mtu kulifurika hiyo area na hakuna mtu alijali huyo mtu akakufa. So wengine wakianza kusikia mvua inakuja tena wanakuwa na hali ya taharuki, unaona.
Ndiyo. Ndiyo.
So madhara ya afya ya akili ya watu sababu ya mabadiliko tabia nchi inakuwa ni tofauti tofauti kulingana na wale watu kitengo cha watu tunasemea, lakini ni ukweli inadhuru watu. Angalia kama hivi karibuni kukatokea ile mvua ilikuwa hata hapa Nairobi, watu wamesombwa na mvua, watu wamekufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu kukufa, hiyo inakuwa inaleta kusononeka kwingi sana kwa jamii, na hiyo kusononeka saa zingine inaleta hali ya hasira, inaleta kutojielewa, inaleta hopelessness, inaleta saa zingine watu wanafikiria sana, hawajui wafanye nini. Unaona, afya ya akili ya watu inadhuriwa ki mambo kama hayo.
Ndiyo.
Yeah.
Na labda tutaweza vipi kulinda utu, kulinda hadhi na kuhakikisha kwamba kizazi kijacho tutakuwa hatushuhudii tena mambo kama haya?
Unajua hali ya dunia, hii si mara ya kwanza kukuwa na mabadiliko tabia nchi, lakini jambo la muhimu ni kuwa ile kulinda hadhi ya jamii, ile tunaita human dignity, na ile ya kuwa watu wanaweza kuangalia waone ya kuwa kesho yao iko na dhamana.
Ndiyo.
Tunahitaji tuangalie hii mabadiliko tabia nchi na tujiulize ni nini tunaweza fanya kama nchi zetu, wale policy makers, mashirika yetu, Communities zetu, ni vipi tunaweza fanya kupunguza yale makali.
Ndio.
Na ndio unaona mara nyingi tunaongea mambo ya kutunza misitu, ndio environment ikue calm, iweze kuwa ya kuwa mara nyingi tunaweza kupata chakula, I mean, watu wanaweza kupata chakula ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Tunaangalia pia policies zile zinatengenezwa, policy ihakikishe ya kuwa haiangalii jambo moja tu peke yake. Kama ni kuangalia mambo ya agriculture, ni agriculture practice gani inaweza kusaidia ile community ikakuwa resilient, ndio hadhi yao isishuke kwa sababu ya kupoteza mifugo yao kila wakati. Watu wajue ni nini jinsi ingine ya kujistiri gani, isikuwe sasa kila wakati tunapanda ile chakula tumezoea, tunapanda ile wakati tumezoea, na majira imebadilika, nini ile viwango ya joto imebadilika, mbegu zetu zinabadilika. Ni vizuri watu waangalie na washirikiane na wataalamu wa aina mbalimbali, wataalamu wa afya, wataalamu wa agriculture, wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa, ndio watu waweze kuelewa ni nini inakuja na nini tunaweza kufanya.
Ndio.
Ndio kila policy inayotengenezwa inakuwa community focused, kwa sababu watu ni tofauti tofauti. Ile mambo tunaweza tenga upande wa pahali kuna mvua mingi ni tofauti na pahali kuko na joto mingi na mambo ya ufugaji. Pia ni vizuri pia kufikiria mambo ya indigenous knowledge. Watu pahali wako kuna vile walikuwa wanajistiri kutoka mwanzo.
Ndio.
Tuwe ya kuwa tunasikiza wale wazee wetu, wakati kulitokea kiangazi kingine walifanya nini? Ni nini mimea yenye labda tumesahau, ile wazee wetu wanajua ya kuwa hii mimea ikipandwa hapa bado itatupatia chakula hata saa ile kuko na jua kali. Ni vipi community inaweza punguza ile kupigana kwa sababu ya resources? Tukuwe na systems kwa community zile zinaweza kuleta watu pamoja, isikuwe ni kupigana wakati hakuna chakula.
Yes.
Na pia tuangalie ya kuwa health ya watu wetu ni muhimu, kwa sababu hii majanga inaanza kuwa mingi. So tukitibu watu, tusitibu tu magonjwa ya kimwili bila kutibu magonjwa ya kisaikolojia. Tukiangalia mambo ya kisaikolojia, tunapunguza zile hasira watu wanakuwa nao. Tunapunguza ile kukosa amani na ile kukua watu wanajikosesha, wanakosa nini ile tunaita dignity na value ya maisha, na wanakuwa hopeless. Watu wanaweza kuambiwa na kusaidiwa kuelewa kukitokea janga sio kwa sababu yako janga imetokea, wala sio kwa sababu ya jamii fulani.
Ndio.
Kwa hivyo tupunguze ile kublamiana. Unajua saa zingine wanasema kina fulani ndio wamefanya hivi, kama sio wafugaji chakula zetu zingekuwa zimemea. Unajua sasa inaleta uhasama katika jamii. Watu wakielewana, wakielewa kisaikolojia ni jinsi gani wanaweza kujimudu, inakuwa mzuri sana.
Ndio.
Na pia kwa community wale watu wetu wa health wafundishwe pia kuangalia mambo ya saikolojia saa ile wanatembelea watu mahospitali ama watu wanakuja kwa mahospitali. Mtu akikuja hospitali akikuja na ugonjwa fulani, ni vizuri pia tukuwe na wanasaikolojia pale mahospitali zetu, ndio waweze kuangalia ili kweli ni hii ugonjwa mtu anasema anaumwa na mifupa, sijui anaumwa na mgongo, kichwa inauma, inaweza kuwa inatokana na ile kukosa chakula.
Ndio.
Inaweza kuwa inatokana na ile hasira ako nayo kwa sababu sasa hadhi ya familia yake imeshuka. Inaweza kuwa ni msongo wa mawazo. So tukiwa na wanasaikolojia kwa zile vituo zetu za hospitali, na pia unaona siku hizi tuko na community health champions.
Ndio. Yes.
Wale pia wakifundishwa kuangalia hata kama ni kidogo, kuidentify ni nani anaweza kuwa ako na stress, ni nani anaweza kuwa labda hasira ama hopelessness inamtokea kwa community, ndio waweze kurefer wale watu kwa services za saikolojia. Tukiangalia pia saa zingine unaona kuna watu wanaachwa nje.
Tuhakikishe watu wote wanapata ile ujumbe inapeanwa. So, vile tunajua mtu akishapata ugonjwa ya akili mara nyingi ni management. Hatuongei, inakuwa very costly. Kwa hivyo tukiweza kuzuia watu kupata mambo ya magonjwa ya afya ya akili ni mzuri sana. Ndio tuweze kuwa ya kuwa hatuongezi ile disease burden ya nchi yetu ama ya kaunti zetu.
Ndio. Shukran sana daktari.
Bila shaka.
Shukrani sana tena zaidi. Alikuwa ni mazungumzo kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na afya ya akili kati ya mwenzangu Lina Mwamachi na Daktari Pamela Kaituru ambaye ni mwanasaikolojia na mtaalamu wa afya ya akili. Kazi nzuri mwenzangu.
Shukran sana. Ni kujaribu kuhakikisha kwamba ujumbe ule muhimu zaidi unafikia kila mmoja.
Jamani. Na kisaikolojia, unajua tukiangalia kwa kisaikolojia inakuwa ni tofauti na labda vile mtu alivyodhania.
Ndio. Naam. Mimi nikikuona Mwakori nitaona uko sawa, lakini kuna vile mabadiliko ya tabia nchi yamekuathiri kwa njia moja au nyingine. Umepoteza mali. I will not be able to understand your situation. So kila wakati nitakuwa labda nanyosha kidole cha lawama ama kukuhukumu. Huyu Mwakori sijui siku hizi amekuwa namna gani. Kumbe mabadiliko, jinsi engineer alivyokuwa amesema pale mwanzo kwamba umepitia zile hali mpaka zikakugeuza. So zimekubadilisha wewe, unakuwa sasa you appear like somebody different that we don't know. Yes. So kwa sababu ya tabia za mabadiliko ya tabia nchi.
Tukiangalia, tusiangalie mbali. Babangu mzazi, kuna wakati alikuwa anapenda sana kufuga mifugo, akafuga mbuzi zaidi ya 30.
Ndio. Ndio.
Akawa amezipeleka mahali bomani mahali. Na mwisho wa siku tulikula tu mbuzi mmoja katika Krismasi Kati ya 30.
Kati ya 30.
Na baada ya hapo akabaki hana kabisa. Siku hizi hata nimwambie vipi tufanye fanye mambo ya mbuzi nini, unapata hataki.
Hataki kabisa.
Hataki.
Anaogopa.
Anaogopa.
Bila shaka nataka kuamini kwamba tumejifunza kitu kutoka kwa mazungumzo hayo, na unaweza kusema nasi pia, uliza swali lako, mtaalam atalijibu. Ndani ya studio tuko na Engineer Elijah Mondoe, na bila shaka anahusika zaidi na masuala ya bioanuwai, masuala ya mazingira na jinsi ya tutaweza kurejesha vipi na kuboresha vipi mazingira yetu kuwa salama na jinsi yalivyokuwa. Kumbuka hashtag yetu siku ya leo ni tupambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Pambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Unaweza kuja kwa njia yote ile, sema nasi. Hello Africa Challenge.
Hello Africa Challenge.
Yes.
Ni Pascal Wajora.
Naam.
Engineer Mwandoe, habari ya leo?
Mzuri mzuri sana.
Yes, sawa.
Yes.
Sasa kuna mambo ambayo nimefikiria, nimesikiza nikaona kwamba kuna changamoto, challenge, kwa sababu kuna wizara kama tatu hivi ambazo zingelishirikiana, hata watu wa kuhamahama hawangelihama, wangalikaa pale. Kama ni wakati wa kiangazi, zile wizara zinaketi pamoja, wizara ya mifugo, ya maji na usalama. Sasa hizo ndio wizara zingine ambazo ziko nyeti, ambapo kama kimekuwa kiangazi kimekuwa, wale watu ni kuketishwa, kuambia sasa kiangazi vile kinapokuja, uzeni ng'ombe zenu, weka pesa kwa benki, alafu ngojea msimu wa mvua ukija, alafu sasa ndio waende watoe pesa waende kununua ng'ombe, kuliko kuhamahama kwenda kuzozana na wenzao wengine. Na alafu sasa shida moja naye pale pia imekuja, wanasiasa wengine, wanasiasa ndio matajiri, wanasukuma mahali ambapo wanaona kuna vascha. Sasa ni kinguvu nguvu, ukifuatana fuatana pale unapatiwa message, unaambiwa wewe maisha yako yako hatarini. Kwa hivyo unakuta kwamba hii influence ya wanasiasa ndio imefanya, na tena ndio matajiri ndio wanafanya mambo mengine, hata mzozano imekuwa. Hata wakati mwingine nakumbuka watu kama wanapigana, wanaambiwa kama ni mbunge simamia watu wako wapatane, chief kama watu wako watapigana wewe utafutwa kazi. Sasa wakawa na hiki watu kupatanisha, lakini sasa siku hizi hakuna. Kwa hivyo ninaomba kwamba hizo wizara mbili tatu zilazimishwe, alafu na benki ziwe tayari ziwe natoa pesa ili watu wakati wa msimu sasa, kama mvua imekuja ndio wanunue ng'ombe.
Shukrani.
Waje kama ni hapa Taita, kama kuna ng'ombe watu wanunue, lakini si watu wakati wa kiangazi sasa wanakuja kutaita kulazimishana, kama vile mwinjinia alivyosema, unashikiwa bunduki na shamba ni yako.
Alright.
Sasa unaona hii, wewe uko wapi? Na asante, barikiwa.
Sawa sawa Pascal, shukran sana kwa maoni yako na mtazamo wako. Engineer, Kabla tupoteze muda sana, mimi najua unahusika zaidi na maswala ya kufanya restoration ya Voi River.
Naam.
Je, tutalinda vipi mifumo yetu ya ekolojia, our ecosystem restoration? Tutaifanya namna gani ili tuweze kufikia kule tulikokuwa? Hakuna maji, misitu imeanza kupotea na mambo mengine kama yale. What do we do?
Nimeona watu wameanza kujishughulisha wenyewe, maanake wameona serikali imefeli. Wanajipatia majukumu wenyewe, watu wanashikana. Na tusiongee mambo tu hati ya mifugo na agriculture.
Ndio.
Kule baharini kuna shida kubwa sana.
Ndio.
Ukienda Indian Ocean, samaki zimepungua kabisa.
Kwa wingi.
Na zimepungua kwa sababu ya yale mataifa ambayo, mfano Japan.
Ndio.
Mimi nimewahi kufika Japan na najua processing zao. Samaki zimeisha kwao, sasa wanakuja mahali kuna samaki. Na wanapatiwa contracts za kuvua samaki pengine miaka 20, 30 na Kenya. Sasa wakati wanavua, unajua wanatumia zile trawlers, wanafagia kufagia.
Wanafanya extensive fishing.
Yes. Sasa zile ambazo zinatakana kutoka pale zikatage mayai, ambapo ndio sasa sisi wa Kenya tungepata samaki pale karibu, inashindikana. Maanake hakuna samaki kutoka kule deep sea. Ndio unakuta hata saa ingine watu wanaanza kuwa na hizi akili za kusema wanapinga serikali. Lakini ile ndio changamoto za hii climate change.
Ndio.
Maanake watu wamebadilishwa maisha mpaka unakuta hawezi tena kuwa vile alikuwa anaishi. Maanake anaangalia anaona hapana, hapa nimefinyika na nitafanya nini ndio nirudi maisha yangu ya kawaida. Sasa turudi hapa kwa hii Voi River.
Ndio.
Voi River nimeiona, maanake shamba langu limekatwa mara mbili na Voi River. Kwa hivyo mimi ni shuhuda
Okay.
Ulio hai
wa mambo ambayo yamefanyika.
Uwe hai.
Mimi mara yangu ya kwanza kuja Voi River ni 1984. Nimemaliza form 6, ninakuja sasa nyumbani, maanake nilikulia kule Taita. Sasa narudi nyumbani mahali babangu ametoka. Ule mto ulikuwa siwezi kuvuka, maanake mimi nimekulia maisha ya town town kule. Maji yalikuwa mengi sana. Ikabidi nibebe mgongoni na mtu fulani ndio nivuke, nivushwe mto.
Uvushwe mto.
Leo hii hakuna maji Voi River. Watu inabidi sasa wachimbe. Sasa tumeamua hivi na tumeshikana na mashirika fulani fulani na vikundi fulani fulani ili tutafute hela za kurehabilitate ama kurudisha mfumo. Maanake lazima tupate suluhisho. Tunaongea mambo ya hii mental health.
Yes.
Leo hii kukupatia ushahidi ni kwamba mimi watu ninaokutana nao kila siku haipungui 50% wako na mental health.
I see.
Na zote zimefanana kwa sababu shida yao ni mapato. Hana mapato, hana chakula, ameshindwa kulipia mtoto school fees.
Na labda alipoteza kitega uchumi.
Yes, haiko, mambo yamegeuka. Sasa tukasema hebu tukae chini. Na hili jambo tulilianza 2010. Mimi nikiwa lecturer pale TTU. Tukafanya mkutano na yule alikuwa profesa pale Boga. Tukasema sasa hii Voi River inaelekea kukauka. Wakati huo maji yalikuwa mengi sana. Tukawa tunasema hii Voi River inaelekea kukauka, hebu tutafute bamboo tuzipande kando na kila shamba.
Hapo tunazungumzia miaka mingapi, engineer?
Ni miaka 16 only.
Aha.
16 years ago.
Okay. Wow.
Tukasema haya maji yatakuja kukauka. Sasa tuende tulazimishe ile sheria sasa, enforcement ya river ile inaitwa riparian area.
Ndio. Yes.
Ambapo ni mita 30 usiguse, shamba ni lako. Lakini hapo tuje tupande hii miti ambayo ina support maji kutokupotea katika mto.
Maji.
Tukatafuta mfadhili kutoka Germany na tukapata go ahead kutoka kwa serikali ya nini ya yani local governments. Sasa shida ikawa enforcement, tukiwa na watu wa NEMA alafu na wenye mashamba. Wenye mashamba wanasema hiyo hawajaomba. Na sasa ugatuzi ushafanyika 2010, ni mwenye shamba ndio aseme anataka nini. So ikabidi tu abandon hiyo project.
Oh.
So leo hii ndio tunasema sasa tuifufue, lakini kiupya. Tuhusishe kwanza mwenye shamba, tumwambie si unaona haya mambo yametokea, ndio shamba lako halitoi chochote. Mimi saa hii sijavuna kwa miaka 3. Niko na shamba la eka 6 kwa mto pale. Sijavuna miaka 3. Sasa umconvince yule mwenye shamba kwamba tunataka tukuletee njia ambayo itasaidia Wewe uanze kuvuna na tena upate mapato ambayo ni ashua, yani unaweza kuproject useme mwaka ujao nitafanya hivi, miaka ijayo, maanake utakuwa ni kisayansi, tunatumia sayansi sasa.
Ndio.
Hiyo ni mambo ya forest. Yaani tunataka kupanda miti na kadhalika.
Ndio.
Kuna mambo ya biodiversity ambapo unaruhusiwa kile ambacho kinamea pale katika lile eneo kiwe enhanced. Sasa kuna watu ambao wanasimamia biodiversity na unakuja unalipwa kwa shamba lako kwa kusupport hiyo biodiversity. Alafu sasa hao wanashikana na wale wa green carbon, manake green carbon unapatiwa ile hela wakati uko na zile green, tunapata carbon dioxide, zile credits zinapatikana.
Miti. Yes.
So wakati tumefanya hiyo kupanda miti na tukafanya hiyo biodiversity, manake siku hizi hata nyasi unalipwa kwa green carbon. So unaona tutakuwa na double edged version ya kurudisha mwananchi kwa ile hali alikuwa na asiende kutegemea nini serikali.
Aha.
So kwa ufupi tunaona tutafaulu. Kitu kimebakia sasa ni hela, na tunatafuta hela kwa udi na uvumba. Lakini mwananchi kwanza tumjulishe na tumuelimishe aelewe. Aelewe kwamba hii shida hata sisi wenyewe tumehusika. Sisi wenyewe binadamu.
Ndio.
Maanake unakuta wewe ni mfugaji. Tuseme zero grazing. Lakini wewe huku plan ng'ombe zako ni ngapi zinaweza kufaidi katika lile shamba lako. Sasa inabidi uanze kutoka uende uka grab kwa mashamba wenzako.
Ya wengine.
Tayari umeleta shida. Hiyo shida ndio inakuletea hiyo health ya mental health.
Yes. Mental health. Yes.
Kwa hivyo katika restoration ya Voi River tumesema tunaanzia juu. Na ni enforcement kwanza, alafu wenyewe sasa. Unajua sasa ukisha enforce watu wameshaelewa kwamba hapa ni riparian area.
Yes.
Ndio tuwaambie sasa unaweza kupata faida kwa ile riparian area. Watakubali.
Ndio.
Itabidi wakubali. Na wakikubali alafu baadaye waanze kupata pesa. Unajua sasa hiyo tayari imepita hiyo.
Ndio.
So tumesema sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe tufuate hiyo njia, na hiyo itakuwa ni ya kwanza. Maana sasa hii ukienda kwa ile Tsavo River.
Yes.
Tsavo River iko na maji mengi sana throughout the year.
Ndio. Yes.
Sasa Tsavo River ilikuwa kamto kadogo sana ukilinganisha na hii Voi River.
Na sasa ni kubwa zaidi.
Yeah, manake pale imelindwa.
Ndio.
Imelindwa pale.
Ndio kabisa.
So it's a very good example ambayo tunatakana tufuatilie na watu Kenya nzima.
Yes.
Mimi huwa ninacheka wakati nimevuka mpaka kutoka Taveta, nimeingia Tanzania, kila mahali kuna mto.
Kuna maji.
Kila mahali kuna mto.
Kunapendeza.
Hata ni mshangao unashindwa kwani hii Mungu alituweka vipi?
Vipi?
Lakini sisi wenyewe tumefanya hiyo.
Ndio. Ndio. So unafikiri kuanzia tu vile ambavyo mmeweka mikakati yenu, kuanzia from the source, kuanzia kule milimani, kwa sababu hapo ndipo tunajua maeneo ya maji yanapokuwa. So mmepanga vipi kuanzia juu kushuka chini ili kuhakikisha kwamba tunaboresha haya mazingira?
Ile shida kubwa iliyoko sio kwamba maji hayatoki. Yale maji ya source ya Voi River, maji yako.
Ndio.
Lakini watu ndio wamezidisha ile mikakati ya ku drain, na ni bila permission kutoka kwa authority ya maji, water authorities.
Ndio.
Na niwapatie tu mfano hapa Voi River, hapa nini, hapa Voi. Voi kuna pumps nyingi sana zinatoa maji kwa Voi River bila ruhusa. Ukienda kwa Voi Sisal utakuta drilled water wells nyingi sana na zina pump maji kutoka authority ya Water Resources Management Authority. Sasa unajua wakati una drain maji ambapo source yake ni iko fixed, lazima yatakauka. Hakuna. So hii kukauka ya Voi River sio ati ni climate change ati imesababisha na nini. Watu wameongezeka ambao wanatumia yale maji.
Aha.
Na wakati una drain kila mahali kila mahali, lazima atakatika. Lazima utakuta kwamba so vile tumepanga ni kwamba kule juu tuanze kuenforce na watu wa NEMA na administration kwamba watu waelezewe kwanza. Kutakuwa na mabaraza na tumeanza kuyafanya hayo mabaraza.
Ndio.
Tumefanya baraza kama 6. Watu waelewe kwamba sisi tunajiua wenyewe, yeah? Na tukianzia kule juu na utakuta kwamba faida itaanza kuonekana immediately.
Exactly.
Ikianza kuonekana watu wa chini downstream wataona wenzetu wanafaidi kule juu. Kwa hivyo itabidi sasa na wao waanze kufuata. Lakini tunakuja tukija na hiyo mikakati yote utakuta kwamba mwananchi wa hii riparian area ya Voi River atakuwa amekubali kwamba kuna shida. Kuna mito mingi sana, hata sio Voi River peke yake. Kuna mito mingi.
Ndio.
Mimi wakati nikiwa miaka 3 nakumbuka Tukija pale eneo la Mgeno na wazazi wangu, ilikuwa ndio eneo la kilimo. Tunalima pale alafu tunarudi juu mlimani. Sasa pale kulikuwa na mita mingi, Silalonyi, kuna mahali kunaitwa Silalonyi. Sasa hii ukienda Silalonyi ni wapi hata upajui, maanake ilikuwa ni maana Silalonyi ni hayo maji. Tulikuwa tunashika samaki na mikono tukiwa watoto wachanga. Samaki yani everywhere. But now everything is just kaput.
Saizi hakuna kitu.
Hakuna. Hakuna.
Swali lingine engineer nikuulize, Umoja wa Mataifa ulibuni malengo ya maendeleo endelevu SDG goals, na walikuwa na mikakati ya kufikia haya malengo kufikia mwaka 2030. Hatuko mbali, tuko kama 4 years ahead. Ni njia zipi tutaweza kuwafikia malengo haya? Unafikiri labda kama Afrika ama kama taifa tuko karibu kuwafikia malengo haya, hasa tukiangalia lile lengo la 13 ambayo linahusiana na mabadiliko ya tabia nchi? Tuko wapi?
Mimi nimefanya kazi kwa serikali ya kitaifa kwa miaka 15 na nikafanya kwa serikali ya kaunti kwa miaka 3. Na kusema ule uwazi, hatutayafikia haya malengo. Na hata saa hii ukiangalia serikali ni kama imeabandon. Serikali ya Kenya ni kama imeabandon kufuatilia, imeanza kuleta mambo ya 2056 sijui huko. Imeabandon manake yale malengo sio hata yalikuwa magumu, lakini sasa mfano, na unajua inakasirisha, mambo mengine yanakasirisha sana.
Si kusongesha mbele, tumesongesha.
Hapana, hapana. Ni kudespair. Ile ni despair. Kuna Kyoto Protocol ambayo mataifa yetu yalikutana na wakasign wakisema kwamba mambo ya mazingira tutafanya ABCD.
Yes. Ndio.
Unakuta nchi kama Marekani hata China walikataa kusign hiyo protocol. Na ni wao walipropose. Yani sasa sijui mimi sikuelewa kwa nini una propose document alafu ikifika maana unaona wewe ni mhusika mkuu. Walipatiwa masharti pale.
Ndio.
Kama hutaki kustop hii mambo ya guzzlers na nini kutoa hii pollution, then lazima ulipe kiwango fulani. Ndio unaona hizi stories za green carbon zilikuja. Sasa wao wako tayari kulipia ile pollution wanaocause kule kwao. Na inalipiwa kulingana na carbon dioxide sijui tani moja ni kiwango fulani. Kwa hivyo nyinyi mmetoa carbon dioxide tani ngapi huko, alafu sasa wanalipa zile tonnage ndio zinakuja hapa kwetu kama carbon credits. Lakini kama hawa wahusika ambao ndio wenye kuchafua, wao wenyewe hawataki kutekeleza malengo ambao wanajua ndio yanaweza kuturudisha pale. Hizi nchi ndogo tutaweza namna gani? Sasa ukiangalia ile the Global South ambayo ndio nchi nyingi za Afrika ziko na Amerika, Marekani Kusini na India na kadhalika, wao imebidi sasa watafute mbinu mbadala ambazo zitawafanya wao maanake sasa sisi hapa kule kumechafuka.
Ni kweli. Ndio.
Unajua mimi nimewahi kuwa kwa nchi, kwa town kama hata London na Glasgow, unakuta ni giza na ni mchana, ni giza kabisa. Ni kwa sababu ya hizo industries ziko pale, imechafuliwa kabisa. Hata watu wanavaa hizi masks hizi tunaona hapa ni kulazimishwa kwao, wanazipenda sana maanake zinazuia hiyo nini.
Maradhi na mambo mengine, yes.
Yes, yes. So kwa ufupi hizo mitigations haiwezekani kwa sababu kwanza walikataa kutupatia pesa za kufanya hizo mitigations, za kumeet hizo goals.
Engineer, labda tumezungumzia masuala mengi na labda yupo msikilizaji pale, labda yeye kwake halijamgusa pale nyumbani. Sasa mimi nataka tulirudishe nyumbani tukiwa tunamalizia, maana muda wetu hauruhusu. Tulirudishe pale nyumbani yule ambaye alikuwa akitabiri, maana hata sisi tulikuwa tunafunzwa short rains, long rains, na unapata zimebadilika. Sasa hivi hata kutabiri mtu anakuambia napanda kutanyesha, hakunyeshi tena, ama anapanda inaenda na mafuriko.
Misimu imebadilika.
Mwingine misimu imebadilika, na mwingine pale unapata kwamba mifugo yake imekufa, mifugo yake imekufa kabisa. Kisa na maana ni haya mabadiliko. Na wewe umesema kwamba misimu mitatu ama miaka mitatu hujavuna lolote. Yule aliye pale nyumbani anayesikiliza pale afanye nini, atende nini? Na je, kuelekea mbele, going forward, what is the way forward? Maana tukimalizia.
Hapo ni kutoa suluhu kabisa, ukitoa neno lako la mwisho.
Now solution iko kwetu sisi wenyewe na tukubaliane na mikakati ambayo italetwa kwa sisi wenyewe.
Yes.
Mfano, uko na mifugo mingi, wewe uko na mifugo mingi, lakini mahali pa kulisha ni tatizo.
Hakuna.
Sasa Unapatiwa ile advice kwamba uza hiyo mifugo, kata nusu, ama kama vile umetoa mfano wa baba yako alikuwa na 30, kata nusu, uza. Hata weka kwa bank tu ama kwa nenda ukanunue shares ama kitu kama hicho, alafu observe zile 15 zimebaki. Ukianza kuona zinashamiri, ongeza, hakuna shida. Sasa hapo ndo unajigauge wewe capacity yako ni gani. Know your capacity. Manake kama sahihi mimi mwaka huu tulipoambiwa mvua itanyesha mwezi sijui wa 4, wa 5, wa 3, mimi nilikuja nikalima, lakini nikalima nusu. Manake nimeweka tingatinga pale, lakini nikasema hapana, hii siamini. Na watu ambao ninawaonea huruma sana ni wale watu wa meteorology. Manake haya mambo unajua, nimekwambia 2010 tulikuwa tumeyatabiri na Profesa Boga na sahii yamefanyika. Haya mambo sio kwamba ati yametokea tu sahihi ama ni mageni. Wale watu wa Met wana focus za 30 40 years to come.
Yalianza.
Na ni science, sio kwamba ati ni kitu cha kuota ama mashetani mnaenda mnashikana na watu alafu mnaanza kusema tumepiga mburuga hapa sasa, imesemekana hivi. Hapana, this is science.
Yes.
Na science unaiona year after year. Unaangalia cloud patterns, unaona zote hizo. Sasa unajua ugumu uko katika, mimi kuna wakati nilikuwa nafuga kuku na jirani yangu akaja akaniomba jogoo, nikampatia. Jirani wangu wa mbali kidogo, sio wa hapo kwa hapo. Sasa alipomaliza shughuli zake, aliporudia hiyo jogoo, kuku zangu zote zikafa. Kumbe ile jogoo alikuwa ameambukizwa na kuku zake kule.
Aha.
Sasa unajua mambo kama haya utaanza kusema ni uchawi, huyu aliniroga, mtaanza kuwa na ugomvi na jirani yako. Lakini ni kufikiria tu nini kimetokea na upate suluhisho.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo jambo la pili, masomo. Watu wao wakifanyiwa sensitization. Na unajua hii serikali ya ugatuzi imejukumiwa kufanya sensitization. Lazima kuwe na communication kati ya serikali na wananchi.
Ndiyo.
Na ni communication ya nini? Lazima serikali iwe inajua kile kinaendelea ndio ipitishe.
All right. All right.
Nataka nimalizie nisema hivi. Kuna utafiti ulifanyika I think 2014 katika hii Voi River. Kumbe wale watu wa medical wakapata kwamba maji yako na high dose ya lead. Sasa mimi manake nilikuwa waziri wakati huo, nikauliza sasa kama kuna high dose ya lead na mnajua shule ya Kalambe, Gimba Primary na hii iko hapa Kaloleni inaitwa nini?
Kalela.
Kalela. They are the last every year, they are the last in national examinations.
Yeah.
Hamwezi kuconnect kitu hapo, kwa nini hawa watoto wanaanguka? Ndio baadaye tukaja tukarealize kwamba unajua ukinywa ukipata dose nyingi kwa mwili wako inakuja by dose, basi akili inaanza kuwa retarded. Sasa watoto wetu tunawa retard sisi wenyewe kwa sababu hatuna ile information.
Oh, wow.
Unaona?
Okay.
So what we did, tukapata maji, ndio unasikia kuna piped water kutoka nini. So that was a solution.
Okay.
Kwa hivyo tuwe tunapata solution na tu enforce. Sasa hivi tunaambia usinywe maji ya mtoni, lakini kama utakunywa mtoni isiwe continuous.
All right.
Alright.
Yeah, those are the solutions.
Thank you so much.
Asante sana tena zaidi injinia, tunashukuru kwa muda wako.
Thank you.
Na hii leo penzi msikilizaji, tumeangazia suala la mabadiliko ya tabia nchi na vile yanavyoathiri afya ya akili, miundombinu ya jadi na kubadilisha mustakabali wa maisha ya jamii mbali barani Afrika.
Ndivyo, ni swala linalohitaji asasi zote za jamii kusema kwa lugha moja ili kuweza kulikabili. Na wahenga walisema mafiga mawili hayaeleki sufuria hadi yawe matatu. Hivyo mabadiliko ya tabia nchi ni swala la kuchangamkiwa na kila mmoja, bila udanganyifu, bila ubinafsi, bila kujitenga wala kujipiga kifua, na pia kuwe na uwazi wa rasilimali na kumaliza ufisadi, sababu linaathiri ulimwengu wote.
Kumbuka kuendelea na mazungumzo haya, hashtag ikiwa ni hashtag tupambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Tupambane na mabadiliko ya tabia nchi.
Na bila shaka hii Africa Challenge inafikia kikomo hapa kwa leo. Mimi naitwa Emmanuel Mwakuri.
Asante kwa kusikiliza kipindi Africa Challenge. Tunaelimishana, tunajuzana na tunaimarisha Afrika ya leo. Na asante za dhati kwa Pamela Omodo, mtayarishi mkuu wa Africa Challenge. Mimi ni Lina Mwamachi, mtayarishi na nahodha wa Africa Challenge. Hadi wiki ijayo, kwa heri.